Ambacho kitatolewa nami Liklu Kanjila. Na kwa siku ya leo tuna waalikwa wetu ambao ni waalikwa maarufu ambao watatueleza mengi kuhusu mambo ya kisiasa. Ukiwatazama vizuri ni wanasiasa na kila yule atajifahamisha. Ujambo,
Jambo ndugu mtangazaji.
labda ajifahamishe.
Kwa majina naitwa Itongwa Luenga Balibanga. Ni mtoto wa tarafa la Fizi, nimezaliwa hapo Swima, nina mke na nimeoa, memba wa chama cha Congo Espoir.
Congo Espoir. Asante sana. Wewe ni mgombea?
Mimi ni mgombea miongoni mwa wagombea kwenye ubunge ku niveau national.
Asante sana. Ni Bwana Itongwa akiwa ni mgombea kwenye ubunge wa taifa miongoni mwa waalikwa wetu kwa siku ya leo. Mwalikwa wetu mwingine, ujambo?
Asante ndugu mtangazaji.
Labda jifahamishe.
Kwa majina naitwa Ishisombe Nena Yombelo Adolphe. Mimi ni sous-président ya Parti Congo Espoir mu sous fédération ya Fizi Baraka.
Karibu sana katika kipindi cha leo.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tutakuwa na swali fulani ambazo tutakwenda tukiwaswali waalikwa wetu kwa siku ya leo. Tukiongwa, umegombea katika uchaguzi ambao umeandaliwa hivi karibuni, sijui nini umelenga zaidi sana kama vile mabadiliko?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Jinsi tulivyo ni matunda ya siasa iliyopo. Kwa hiyo na si kusema tuko vizuri au tuko vibaya sana. Kwa pale ambapo walipofanya wenzangu kwa uzuri, kwa hiyo na mimi pia natamani kufanya sehemu nyingine ya kuendelesha tarafa yetu ya Fizi kama wengine wanavyofanya.
Kitu gani ambacho kilikusukuma kwanza ugombee?
Ni mambo mengi ambayo yametusukuma ama yamenisukuma kugombea, kwa kuwa kama nilivyotanguliza kusema tunaoyapitia kwenye tarafa la Fizi ni matunda ya siasa iliyopo. Na tarafa ya Fizi na mambo kama matatu makubwa muhimu ambayo wananchi wa tarafa ya Fizi wanahitaji. Jambo la kwanza ni elimu duni kwenye teritoria ya Fizi. Jambo la pili, mfumo wa njaa kwenye teritoria ya Fizi na ukosefu pia. Jambo la tatu wa amani. Ndio mambo matatu makubwa ambayo yamenisukuma kabisa kuweza kugombea na niweze kuona namna na mimi naweza nikachangia kwa masuala hayo matatu.
Tukianza swala la mfumo wa njaa Fizi, umelionaje?
Fizi sio Fizi ya zamani. Fizi tuliyoitambua na tuliyoijua na Fizi tuliyozaliwa ndani ni tofauti na Fizi ya leo. Nilitoka Makobola kufika Fizi kwenyewe tarafani, sikuona sehemu ambao wanaanika miogo. Na tunajua tarafa ya Fizi ni eneo ambalo watu walikuwa nakimbilia, ilikuwa ni tarafa ya makimbilio. Leo inakuwa tarafa ya kukimbiwa. Ilikuwa tarafa ya makimbilio ya watu kukimbilia, lakini inakuwa tarafa ya kukimbiwa kwa sababu ya njaa iliyopo. Na ninaweza nikazungumza mengi kuhusu nini imetufikisha sehemu hiyo. Uliza. Ni kwamba tarafa ya Fizi enzi hizo watu walikuwa wana uwezo wa kupata mitewe, wa kupata chakula kiurahisi. Kwa leo imeshindikana, na sababu ni moja kuu. Tuliletewa kwa mfumo kwamba tumeletewa chakula ama miogo ya projet. Sijui mnakumbuka ilikuwa inaitwa kwa Kibembe naleshe. Kukakuya projet ya kutengeneza miogo ya miezi 6 tunangoa. Na kwa haraka haraka tu ukitengeneza miogo miezi 6 ukang'oa, ile chakula hutaikula miezi 6. Utaitumia miezi 3, miezi 4.
Na utaacha udongo pumzike tena chakula kingine. Itafikia sehemu chakula kimeisha, umepanda, utangoja miezi 6 ingine, njaa tayari imetanda. Lakini miogo ya asili ya kipindi hicho ilikuwa ikitolewa, ukikuta kuko miogo ine, unatoa mbili, unaacha mbili. Na wakati utarudia pia kutoa ile miogo yenye ile mbili uliacha, utakutana kuko ingine mbili au tatu iliongezeka. Kwa hiyo kwa mfumo huu ambao tuliletewa kung'oa, ni kama vile mfumo wa kuku akichukua na meza, hakuna akiba. Kwa hiyo ukosefu wa akiba umetufanya kububujika kwenye mfumo wa njaa.
Na kwa mfumo wa kukosa usalama?
Mfumo wa kukosa usalama ni mfumo uliokuwepo na upo, na mazingira hayo yametengenezwa wenda na mfumo wa miundombinu ya serikali ambayo iliyo kama ikipokea watu. Kuna watu waliopokelewa ambao hawakuorozeshwa na wengine walioorozeshwa, na wale walioorozeshwa kama vile wageni kwenye tarafa letu la Fizi. Sijui na, lakini tutafanya utafiti, sitaki kuongea kile ambacho sina uhakika na.
Hakika.
Ni kwamba inawezekana pakuwepo mfumo wa kuweza wanapompa mtu uraia na kumuonesha kwamba kile anachoweza kukifanya na asichoweza kukifanya. Kwa hiyo kila mtu anaponunua sehemu anajimilikisha eneo hilo na anajifanya kuwa mwenyeji wa eneo hilo. Lakini sasa kuna watoto waliozaliwa na babu zao wanajua kwamba yale maeneo waliouzishwa ni maeneo yao. Sasa wanapokuja kuhitaji yale maeneo, wale wageni wanadai kwamba yale maeneo waliouzishwa kulazimwa kwamba yanakuwa maeneo yao ambayo ni udongo wao, na ndio mwanzo wa mgogoro na shida tuliyoko kwenye tarafa la Fizi. Tokea Mlele tarafa ya Fizi na vita mpaka leo vita yaishi. Kwa hiyo kuna mekanisme ambayo tunaweza tukatumia kwa kusaidia hii kizazi ambacho kinachoendelea. Hatutaishi kwa miaka milele, hatutaishi kwenye vita milele. Kwa hiyo kuna process ambayo tunaweza tukazifanya tufike hapo kwenye amani.
Uliongelea pia kuhusu elimu. Kama vile mbunge utafanya kitu gani ili kumaliza hiyo njaa, kumaliza hiyo sijui kuleta amani, kuchangia kwa ajili ya elimu?
Kuhusu elimu nitakufunulia kidogo, ni mambo ambayo watu wengi wanayakimbia kuyazungumzia. Teritwari ya Fizi ni teritwari ambayo ina wasomi wengi sana, lakini hawaishi kwenye teritwari ya Fizi. Ina wasomi wengi wasioishi kwenye udongo wa teritwari ya Fizi. Kwa nini? Kuna mfumo uliowekwa huko nyuma, na wasomi wanasema kama unataka uwa taifa uwe elimu, kama unataka uwa taifa uwa mfumo wa elimu. Na mfumo wa elimu ulikufa tokea kitambo, na tumezaliwa tunaogelea, ni neema ya Mungu kama tumefikia hivi, neema ya Mungu kama imefikia watu wawili watatu walitoka kwenye, walikimbia mfumo huu wakapenya wakaenda nje. Mfumo huu ni upi? Na kabla nifike kukuambia mfumo huu, acha nikufunulie hili. Kwenye tarafa ya Fizi ukipata diploma ukaenda nayo Uvira utaonekana hukusoma. Lakini programme nationale ni moja, lakini ukienda na diploma yako Uvira unaonekana haukusoma.
Kwa nini?
Nitakufunulia. Dunia inaendelea, na kabla dunia inavyoendelea kuna vitu pia vinatakiwa vibadilishwe. Leo kama ulikuwa na mwalimu aliyekuwa na kufundisha mathematiki, alikuwa na kitabu ambacho alikopia quelque part mu kitabu kingine. Kwa hiyo kitabu nilichosomea ndani miaka iliyopita mpaka leo watoto wetu wanasomea ndani, lakini dunia inaendelea.
Inaendelea.
Leo watoto wanamaliza sita, 6e CO secondaire, hajui kuandika wala kusoma Kifaransa na hata Kiswahili wengine hawajui.
Okay, niiweke hapo. Territoire ya Fizi leo, mtoto akiwa na akili kidogo na mzazi akiwa na pesa nzuri kidogo, anamwambia nenda usome Uvira. Mwingine anamwambia uende usome Goma na Bukavu na mahali pengine, na akienda arudi. Na wazia mtakuwa unanielewa, wakienda hivyo hawarudii tena kwenye tarafa letu la Fizi. Kwa hiyo kwa mfumo fulani ambao uliowekwa inalimite territoire ya Fizi kuendelea kwa wasomi, lakini wasomi wapo. Kwenye tarafa ya Fizi tuna watu wenye pesa. Kwenye tarafa ya Fizi tuna viongozi walioko kwenye ngazi za juu ambao wana uwezo wa kutengeneza vyuo na shule za msingi ambao watu watoe watoto Uvira kusomea kwenye territoire ya Fizi. Je, umewahi kusikia mtoto alitoka Goma kusomea Fizi? Uliwahi kusikia?
Nimesikia lakini sio
Uliwahi kuona wazazi wa Goma, Bukavu, Uvira wanatoa watoto wao huko kuwaleta kwenye tarafa ya Fizi kusoma?
bado.
Bado. Kwa nini?
Sijui, kila mtu anakuwa na mtazamo wake.
Sawa. Na mtazamo wake, sawa. Tarafa ya Fizi kama nilivyosema, elimu iliuawa, waliua elimu. Maana sisi walioko tarafa ya Fizi tunatoa watoto pia kwenda nje ya tarafa ya Fizi. Tarafa nzima hakuna sehemu kwenye kuko bibliothèque, unaijua?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo kuhusu elimu tarafa ya Fizi, elimu ilikufa kitambo. Kwa hiyo watu wote wenye akili wanaoweza kusaidia territoire ya Fizi walitolewa na wanatolewa, na territoire ya Fizi inabakia inamilikiwa na wachache wenye uelewa wanaojua. Kwa hiyo kutokana na elimu ndio hivyo, na ndicho kinachofanya tarafa ya Fizi pia haiendelei.
Sasa Bwana Itongwa, wewe kama vile mtoto wa Fizi unaishi huko nje ya Kongo, sijui kwanza unaweza kuambia raia unatokea wapi, kwa sababu ni pale tulipokuwa kwanza na jukumu ya kuanzia. Unatokea wapi? Kwa sababu hautokei Fizi, unatokea sehemu fulani.
Ndugu mtangazaji, mimi natokea Fizi. Sehemu zingine tunapoweza kwenda ni kutembea. Leo naweza nikaenda Uingereza, nikaenda Marekani, nikaenda Ufaransa, ni kutembea. Lakini sisi ni watoto wa Fizi. Nyumbani kwangu na nyumbani kwetu ni Swima, kwenye sekter ya Tanganyika.
Ya Tanganyika.
Kwa hiyo hapo ndipo nyumbani kwangu.
Ndio nyumbani hapo. Asante. Kwanza kiongozi wa chama hapo katika eneo la Fizi, sijui chama chenu Congo Espoir afya yake iko namna gani wakati huu wa mchakato wa uchaguzi?
Asante ndugu mtangazaji kwa majibu ya kifupi. Chama chetu kiko kawaida, kwani ni chama kilicho kwanza kwenye utawala na waongozi wa chama chetu cha Congo Espoir ni waongozi walio bora na wanajua kuongoza wananchi wa Kongo, na hadi sasa tuna tegemeo ya ushindi ya chama chetu cha Congo Espoir katika teritoria ya Fizi na eneo zote za Kongo.
Na wa kandidati ngapi katika territoire ya Fizi?
Wakandidati ni wengi tu, naweza nikakutajia hata majina wawili watatu wanne. Congo Espoir mu regroupement ya A24 mu territoire ya Fizi tuko na ndugu hapo nayo muona bwana Itongwa, ni candidate ku députation nationale, ye ni namba 20 na 28 plutôt.
Itongwa.
Tuko na bwana Mone Pelelo na ni candidate ku députation nationale toujours mu Congo Espoir mu regroupement ya A24. Ku province tuko na ndugu Monda Batu Kasukulu Dalton, yeye ni candidate ku province. Tuko na ndugu bwana Heri Esewa Juma naye ni candidate ku province. Tuko pia na ndugu bwana Mone Pelelo, bwana Upila naye ni candidat ku province.
Opilan.
Haya ni watu wetu hao wa Wagombea wa tarafa la Fizi.
Kitu gani ambacho nyinyi kama vile chama mliona ndani ya hao watu weki kwenye nafasi ya wagombea? Mliona nini kiliwavutia ndani mwao?
Kilichowavutia sisi, bwana mtangazaji, ni wenyewe kwanza walijitokeza. Wakati walipojitokeza na tukachunguza wenyewe na tulipima hata kufanya utafiti kwenye raia kwa kuuliza uliza hali zao za kuishi na mitumikio yao, tuliona sifa zao ziko nzuri, na ndio maana tuliwakaribisha katika chama ili wapate kuchaguliwa kwenye ubunge.
Mliona wanaweza kabisa kufanya kazi ya ubunge, kwa sababu kazi ya ubunge sio kujulikana tu katika jamii, mtu ana hela, mtu ni maarufu, lakini kwenda kutetea raia na kwenda kuunda hizo sheria.
Ndiyo tulihakikisha hiyo, kwani tuliwachunguza kwa makini na tulipowachunguza kwa kila kandideti umoja baada ya, na tuliona kwamba wataweza hiyo kazi ya kutetelea wananchi.
Unaambia raia wa Fizi kitu gani kama vile ujumbe kuhusu kandideti za Congo Espoir?
Mimi wananchi wa tarafa la Fizi na wa jiji lote la Baraka nawaambia wajikaze, wasiguse pembeni, shuka panda. Wanajua gisi chama cha Congo Espoir inavyoenda na ni chama ambacho kiko kwenye uongozi wa nchi, na wajikaze kwa kuchagua wananchi kama vile wakandideti wa Congo Espoir, na bila kusahau kiongozi wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi wa Tshilombo.
Felix Tshisekedi. Na labda kwa kumalizia, Bwana Itongwa, raia wa Fizi watazamie nini kwako, kwa yako, kwa sababu uchaguzi ni hapa mwezi Disemba. Wewe unawaahidi utafanya kitu gani kwa ajili ya kugeuza nchi? Unawaahidi kabisa utajibu maswala ambazo imekera raia ambao wamesema ya kwamba Fizi kunatokaka wadepute ambao waende kututetelea, tunakuwa na matatizo nyingi. Je, weye utaweza kujibu kwa maswala ambazo zimekera raia wa Fizi hadi sasa wamesema hawajapata wanabunge ambao wamewatetea?
Ndiyo, ndugu mtangazaji, nashukuru kwa swali nzuri. Wananchi wa teritwari ya Fizi wategemee mambo mazuri kutoka kwetu, pia kibinafsi kutoka kwangu. Nina mambo matatu kama niliyozungumzia ambayo na roho ya teritwari ya Fizi imelala: amani, elimu pamoja na mengineyo. Watarajie kwamba nimejipanga kwa kuleta majibu kwa masuala hayo machache ambayo yanasumbua teritwari yetu ya Fizi. Na mimi mwenyewe pia siwezi, inahitaji na inaomba collaboration kati ya raia na sisi ambao tunaomba kazi kutoka kwao, ili tuweze kufanya kile tunaotamani kukifanya kwa ajili ya raia wetu.
Ujumbe wa mwisho kwa kumalizia, kila mmoja huyu nampatia dakika fulani.
Ujumbe wa mwisho ni kwamba tunakaribia uchaguzi, na jinsi tunavyokaribia uchaguzi, kura yako ndio ukombozi wako, na tutakapochagua vibaya, na ndivyo hatima ya maisha ya teritwari ya Fizi itakavyokuwa mbaya. Kwa hiyo nimejipanga kiasi kusaidia na kupeleka teritwari ya Fizi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambayo kila mwananchi wa teritwari ya Fizi atashuhudia kile ninachokizungumzia leo, endapo watakubali kunipa kazi. Nashukuru.
Asante. Ujumbe wako wa mwisho kiongozi.
Nashukuru bwana ndugu mtangazaji. Kifupi ni kushukuru kwa kipindi hiki na kuambia wananchi wa tarafa la Fizi wawe makini kwa uchaguzi, na pia natoa shukurani kwa rais wetu wa nchi kwa ulinzi wake kwetu, pia bila kusahau kiongozi wa chama chetu cha Congo Espoir anaitwa kwa majina ya Bwana Jose Panda Kabangu. Asante.
Na ni hapo mwisho, tumewashukuru nyote ambao mlipata fursa ya kufuata kipindi hiki, na tutakuwa tena nanyi kwa siku zijazo. Siku ya leo tulikuwa na wanamemba wa chama Congo Espoir Miongoni mwao Bwana Itongwa akiwa ni mgombea kwenye kiti cha ubunge wa taifa. Jina langu naitwa Lik Lukanjila, tunasema bye bye.